Lakini wakati tunaandika mwongozo kama huu, ni budi kwanza tujue tunataka kujenga utumishi wa umma wa namna gani. Dira yetu ya utumishi wa umma kwa miaka kadhaa ijayo ikoje, ili ujenge mwongozo ambao utazalisha viongozi watakaoweza kumachi hiyo dira ya utumishi wa umma iliyopo. Sasa utumishi wa umma ambao Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan anataka kuujenga, kwanza anataka kujenga utumishi wa umma wenye uadilifu na nidhamu. Uadilifu na nidhamu kama msingi wa kwanza. Kwa hivi kiongozi ambaye anatakiwa kupitia au kuteuliwa au kurithishwa madaraka lazima awe na misingi hii ya uadilifu na nidhamu. Msingi wa pili ni utumishi wa umma wenye kuwajibika, wenye uzalendo wa kitaifa na moyo wa kujitolea. Utumishi wa umma unaowajibika kwa wananchi, utoaji huduma bora kwa wananchi, lakini pia individually kama watumishi wa umma wanaowajibika kwa profession walizonazo, maadili ya profession zao, lakini pia utumishi wa umma kama viongozi sasa, kwa sababu utumishi wa umma umejengwa katika hierarkia, unaowajibika kwa watumishi wanaowasimamia chini yao, lakini pia unaowajibika kwa viongozi.
Na ni kuhakikishie tu kwamba mwisho wa kikao hiki tutawasilisha kwako maoni, mapendekezo ambayo yataenda kutengeneza mwongozo wa urithishaji madaraka kwenye utumishi wa umma ambao utatuwezesha kama taifa, lakini kama watumishi kuwa na mpango mzuri wa kurithishana madaraka.
Tumekuwa tukitumia mwongozo wa kurithishana madaraka katika utumishi wa umma kwa muda wa miaka 11 sasa. Kumekuwa na mabadiliko mbalimbali, kumekuwa na changamoto mbalimbali za kimanagement na za kiutumishi, ambapo imeelekezwa tuweze basi kuupitia upya mwongozo huo, tuangalie upya ili tuone kama inatakiwa kuboresha au inatakiwa kuuishwa au mwongozo huo uendelee kutumika.
Kazi iendelee.